Hata hivyo kuna trick ambayo tumetengeneza na Mai. Kama ikienda kama tulivyopanga, nitakupa taarifa.
Kinachokutatiza nini mke wangu? Yule ni bosi wangu.
Isitoshe dawa yake anayo Twizy.
Kwa hiyo nataka nikupe kazi, na kazi yenyewe ni kunifanyia usafi wa nyumba nzima.
Namaanisha kwamba tuongee na madam, alafu tumwambie kwamba amshirikishe huyo mshikaji.
Shangazi, kama ni hivyo ni bora nikachukue dawa. Lakini sio Twizy aje hapa.
Dawa hii hapa shemeji.
Tunaweza tukaenda sasa.
Mapenzi ya wawili, watatu ni shubiri, hata mkitujadili.
Baba,
Naam shangazi.
sasa mbona uko nje wakati furaha yako iko ndani? Mai kafarijika sana ukiwa pembeni yake. Kwa hiyo mbona umeishia nje babangu? Karibu ndani.
Eh?
Karibu ndani.
Miss you so much.
Kumisi pia mpenzi.
Vipi unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Tumechezesha bonge la movie.
Tumeweza baba.
Hakika sisi ni waigizaji bora. Yaani kwa script tunazozicheza hapa tukiweza kupata director mzuri kama Fred.
Afu watu wazima wameshinda hata kujiongeza.
Ni wanaita kiburu hapa wakaamini.
Vipi lakini uko salama?
Yeah. Nilikuwa nimekumisi tu.
Nikumisi zaidi.
Vipi lakini mtoto wetu anaendeleaje?
Mtoto pia anateseka kuwa mbali na baba yake.
Asijali, soni tunamchukua.
Kweli.
Twenda kazi tu huko.
Mwambie sasa aache vurugu.
Dadi, tulia basi huko ndani.
Umeona leo baba kafanya maujanja mpaka amekuja kukuona.
Nimekuja kumsalimia. Mambo. Tulia basi.
Baba huyo.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue.
Kwa hiyo Zai, unaniona mimi ni chizi, si ndio? Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa unaongea na nani pale?
Lakini mpenzi, mbona sasa hivi umekuwa mkali kiasi hicho?
Hebu acha kuongea wewe. Unahisi mimi nakuonea, si ndio? Hivi nani asiyofahamu kama wewe ni malaya? Na hapo ulikuwa unaongea na watu wako, alafu huna hata huruma. Unalifahamu fika kama wewe umeathirika, lakini bado unaendelea kusambaza kwa watu wengine. Kwa nini unakuwa na roho ngumu kiasi hicho Zai?
Jamani, mimi nilikuwa naongea na Maliki na kila siku ananipigia simu kunijulia hali. Leo hii unasema mimi nimekuwa malaya kweli?
Kwa hiyo mimi siku hizi nimekuwa muongo na kuongopea, si ndio? Sinakuuliza.
Hapana. Huo ndo ukweli mume wangu. Nilikuwa naongea na kaka Maliki. Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea.
Emka kimya wewe. Unajifanya siku hizi una mdomo sana, si ndio? Yaani unajibu chochote kile ambacho tunajisikia. Hivi unafahamu kama mimi na hasira na maumivu kiasi gani juu ya hili? Eh? Sinakuuliza.
Mister, kwa nini unashindwa kuwa na utu na kufanya uchunguzi juu ya jambo? Wewe una uhakika kama alikuwa hazungumzi na Maliki? Madam, samahani, unaweza ukanipatia simu yako? Kwa hiyo umesema mtu ambaye alikuwa anazungumza naye sio kaka yake. Una uhakika kwenye hilo au tumpigie? Unazingua sana mzee baba. Kwa nini unaforce vita sehemu ambayo imejawa na amani?
Sasa kwa nini mnipiga kofi? Zait, unaona? Yaani mimi nadhalilika kwa sababu yako wewe? Sasa na wewe. Subiri. Nampigia simu Chesco. Kamwe siwezi kukubali dharau kama hizi. Lazima utakuwa naye saini moja.
Pole sana madam.
Asante mchafu. Nakuonea huruma sija kakufanya kitu kibaya.
Kuhusu hilo usijali kabisa madam. Nikutakie jioni njema.
Shangazi, hebu njoo muone Maya alivyokaa na Twizy. Hizo si dharau kabisa hizo.
Sasa wakikaa hivyo kwani kuna ubaya wote?
Shangazi, hivi unajisikia unachozungumza? Ni mara ngapi shangazi tunapanga mipango kuhusu Twizy? Afu leo unampokea kia rahisi rahisi tu, kia salasala tu. Hivi umepatwa na nini lakini? Yaani kabisa unanivunja moyo shangazi na kunisaliti.
Kobilo, hadi sasa mimi sioni haja ya kuweka vikwazo. Kwa nini tumwekee vikwazo Twizy wakati Bosi Hemedi amegairi kumuoa Mai? Eh? Na Twizy anampenda sana Mai. Yaani wanapendana. Na kubwa zaidi unalifahamu, Mai ana ujauzito wa Twizy. Maana yake utaki usitaki, Twizy lazima atakuwa karibu na familia yako tu.
Mke wangu, mmeo nakupenda sana. Wewe ndo unayenifanya kila siku sichoki kupambana. Naisubiri kwa hamu siku utakayonithaminisha na kuitwa baba. Naisubiri sana kipenzi.
Usijali kipenzi, tuzidi tu kumuomba Mungu na imani mambo yetu yatakaa sawa, na Mungu atanisaidia nitajifungua salama.
Ni kweli tutazidisha maombi mke wangu. Lakini vipi? Anasemaje mwanangu? Namsikia anacheza kwa mbali sana.
Hana jipya, nadhani anakusalimia tu babake.
Afu kweli namsikia kwa mbali anasema baba shikamoo.
Acha uongo wewe.
Ni kweli, afu kesho kuna mpango nataka niukamilishe. Na huo mpango ukikamilika, taingiza pesa nzuri. Na baada ya hapo tutakuwa tumejihakikishia maandalizi ya kumpokea mtoto wetu ajaye. Unalionaje hilo kipenzi?
Ni jambo zuri, lakini nakuombea kwa Mungu ufanikiwe kipenzi.
Asante sana mke wangu kwa hayo maneno yako mazuri. Na hakika nakupenda sana.
Nakupenda pia shujaa wangu, mfalme wangu.
Yeah, unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby.
Twizy, mimi kama mwanadamu najua nimefanya makosa kwako kutaka kuwatenganisha kati ya wewe na Mai, lakini leo niko hapa naomba msamaha, maana Mwenyezi Mungu akipanga lake huwa alirudi nyuma. Kwa hiyo nyinyi Mwenyezi Mungu alipanga muwe pamoja, binadamu hawezi kutenganisha. Kwa hiyo naomba sana, natoa baraka zangu kwenu, muwe na maisha mazuri, mpate vizazi vyema. Nashukuru sana na nawapenda sana wanangu.
Shangazi, mimi niseme tunashukuru sana kuweza kulitambua hilo, kwa maana tumepitia mengi sana sana, lakini kwa sababu mmeona mmeweza kufahamu kama upendo wetu ni wa kweli na ni wa dhati, basi tunashukuru sana kuweza kutupa ridhaa, si ndio Mai?
Ndiyo shangazi, na tunapokea baraka zako kwa mikono miwili.
Sawa, muda wote, asubuhi, mchana, usiku, karibuni wanangu.
Asante.
Twizy, leo ni siku ya kuombana msamaha na nimekukosea sana. Vita yetu tulikuwa nayo mimi na wewe kwa Zai tulihamishia kwa mdogo wangu, kuwa kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yetu. Hivyo nimeinama nikiwa kama binadamu, najua nimekosea na naomba msamaha wewe na mdogo wangu. Na yale aliongea yote mama, naona mama yuko sahihi, katoa baraka zake zote. Hivyo na mimi ningependa nitoe baraka zangu zote, na nawaruhusu kama kaka kwa siku ya leo muweze kuendelea kuishi pamoja. Nawatakia sana muwe na maisha mema. Mimi nimemaliza tu hizi, naomba unipatie wala mkono wako. Usiogope tu hizi.
Nashukuru sana dada. Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ndugu yangu.
Asante kaka.
Nashukuru kwa kuwa nao umefungua moyo wako. Basi
Huwezi ukapinga mapenzi ya watu mama.
ni kweli.
Shangazi, tuliona muda mrefu tulikuwa tunawazilia, lakini naona haina haja. Tuache wawane. Wanapendana sana.
Basi sisi tunashukuru sana. Mai.
Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana.
Lete begi. Kuanzia sasa itabidi uzoe kuwa mwenyewe, kwa sababu siku za kawaida mume wangu huwa anakuwa kazini, hivyo siku akiwa ofu lazima apate tulizo.
Sawa bwana Dori, mi nikutakie tu safari njema. Kanisalimie sana shemeji, lakini pia nitakumisi sana.
Usijali rafiki yangu, zitamfikia, hata mimi nitakumisi sana.
Sawa Dori, mi naishia hapa, barabara siyo, subiri bodaboda.
Okay, ubaki salama. Usisahau kesho kutwa ninavyorudi uje unipokee stendi.
Hilo tu, hata usijali. Okay, kwa heri.
Kwaheri.
Ah, Dawiti.
Oh, vipi?
Shwari. Mbona siku hizi hatupeani madili au ndo umenuna mshikaji wangu?
Laji bwana. Kule ulinipiga babu. Vitu vile vya 200,000 wanigea mimi 30,000. Ila usikonde mdogo wangu. Kuna mchongo na uweka sawa. Ukikamilika tu na kutelemkia hapo.
Ah, Dawiti. Tatizo ulijumlisha na vyombo Dawiti, lakini mbona kila kitu kiko sawa na ulichukua pesa kwa nguvu au kumbuki? Hebu nipe madili hayo, acha kubana.
Usitaki saizi nikuanzishie zogo babu. We nenda tu, nimekwambia nikija baadaye bondeni nitakugaia. Wala hata usikonde.
Basi poa, haina shida, mimi nakuamini. Usiache kunipa madili, si unajua nishafubaa sasa hivi.
Ah, Shalo unanichekesha wewe. Yaani wewe kataka kupiga madili upendeze tu. Haina noma. Si tupo hapa na niliu vyetu.
Basi poa.
Haya Laji, karibu bwana.
Jirani. Mambo chuma iko.
Unasalimiwa jamani, hata kuitikia salamu nao mtihani.
Itikia basi jirani. Sawa, by the way, nadhani unatuona tulivyopendeza. Na leo ni siku special sana na ni siku ambayo itakuwa mara ya mwisho kuishi kwenye hame kama hili. Si ndio baby?
Yeah.
Ah, na taarifa tu nahitaji eti baby, nimwambie.
Hapana, si unajua huyu mdada.
Acha tumwage. Sisi tunahama katika nyumba hii. Tunaenda zetu Mbezi Beach.
Tunakuacha na masponsa wako ambao mpaka safari wanakuacha kwenye chumba kimoja. Alafu isitoshe, kwani hujanimisi? Nimerudi kwa mume wangu, hata kunikaribisha?
Mtazame basi mtoto, kapendeza hajapendeza?
Achana naye, dawa ishamwingia.
Jirani.
Niache bwana.
Hautuoni?
Makasiriko.
Jirani. Twende.
Tujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo.
Kwa ajili yako my darling, wanichanganya kwa ubongo. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Ndo maana kwako nimekuwa zuzu, sioni wala sisikii. Oh, nahisi wafanya kusudi, umenipa dawa gani? Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama uchawi, aha, uchawi wako mzuri. Kama mganga, aha, mganga wako mzuri. Kama